You start disrespecting the man of God who God has given in your life, you are disrespecting God.
Wakati unapoanza safari ya kutomheshimu mtu wa Mungu, umeanza safari ya kutomheshimu Mungu mwenyewe.
So Anna
Kwa hivyo Hana
had never been noticed by the man of God.
hakuwa ametambulika na mtu wa Mungu,
But when he noticed her
lakini wakati alimtambua
for the first time of all the years she's been coming and praying and praying and crying and doing all kinds of things.
kwa wakati wa kwanza, miaka yote Hana alikuwa anakuja kuomba, kuomba, kuomba na kufanya kila kitu katika nyumba la Mungu.
The pastor said,
Mchungaji akasema,
"Is that your problem?
je, hiyo ndio shida yako?
They've been pouring your heart to God."
Hiyo tu ya kumwaga roho yako kwa Bwana?
I want you to notice something here.
Nataka ukatambue kitu hapa.
Eli did not even pray.
Eli hata hakumwombea.
He said, "Go home.
Alimwambia enendeni,
And whatever you've been praying,
chochote amekuwa ukiombea pokea.
give a hand clap to Jesus Christ."
Pigia Bwana Yesu makofi.
So I want you to understand this, and I am not minimizing prayer.
Nataka ukaelewe hii na sipunguzi nguvu za maombi,
That this wonderful lady you call Anna was not answered because she prayed.
ya kwamba huyu mwanamke wa ajabu Hana hakujibiwa sababu alikuwa anaomba.
She got her answer because the pastor pronounced the blessing on her life.
Alipata mtoto sababu mtu wa Mungu alizungumza neno maishani mwake.
If it was prayer, she would have gotten pregnant the first or the second or the third year.
Ikiwa nilikuwa ni maombi, angepata mimba mwaka wa kwanza, wa pili ama wa tatu.
But I would like you to look again at verse number 3.
Nataka uangalie tena mstari wake wa tatu.
It says, year after year, this man would go from his city Shiloh to worship and to sacrifice the Lord at Shiloh, because that was the headquarters of prayer.
Inasema mstari wa tatu, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Let me show you how long it was.
Wacha nikuonyeshe vile ilikuwa ndefu.
If you look at verse number 2,
Ukiangalia mstari wake wa pili,
it says he had two wives.
inasema alikuwa na wake wawili.
The name of the first one was Hannah,
Jina la wa kwanza alikuwa anaitwa Hana
and the name of the second wife was Peninnah.
na jina wa pili alikuwa anaitwa Penina.
Peninnah had children,
Penina alikuwa na watoto,
but Anna had none.
lakini Hana hakuwa na watoto.
May I suggest to you
Wacha niwaambie hili,
that Elkanah did not need two wives.
Elkana hakuhitaji wake wawili.
He needed one wife called Anna.
Alihitaji mke mmoja tu ambaye anaitwa Hana.
It is after many, many years of prayer she couldn't get a child
Ni baada ya miaka nyingi hangeweza kupata mtoto,
that he got the second wife, because the first one can't get children.
ili akapata mke wa pili, maana wa kwanza angeweza kuzaa.
But before they did that, they had prayed and prayed and prayed, the Bible says, for many years.
Na kabla hiyo Biblia inasema walikuwa wameomba kwa miaka nyingi.
But they did not stop praying, because even after Peninnah was married as the second wife and she had children, they continued praying with Anna.
Baada ya Penina kuolewa na kupata watoto, Biblia inasema na wakaendelea kuomba.
But the one time the pastor noticed a woman in agony,
Lakini ile mwaka tu ama ule wakati mmoja mchungaji atambua kuna mwanamke anaomba,
he did not even have to pray.
hata hakustahili kuomba,
He did not even have asked her, "What do you need?"
hata kumuuliza unahitaji nini,
Woo! Because the pastor stands in the place of Are over.
Shida zako zimeisha,
Go home.
enda nyumbani.
Whatever you've been praying for,
Chochote umekuwa ukiombea, pokea.
receive it. And it says, immediately she heard those words.
Biblia inasema mara tu aliposikia hayo maneno,
The Bible says
Biblia inasema
that she ate food for the first time.
wakati wa kwanza akakula,
Even herself knew God has spoken.
hata akajua Mungu amenena.
Hallelujah. When she had the pastor say, go home and your prayer and your need is met, she started eating.
Maana wakati alisikia mtu akisema enda shida zako zimekutana nazo, akaanza kukula.
And the Bible says the following morning,
Biblia inasema kesho yake asubuhi
they just headed home. They didn't have to pray again.
hakuwa tena kuomba tena.
Oh, your Bible doesn't say that?
Ama Biblia hakusema hivi.
It says the following morning, they just left. They went home.
Wakaenda nyumbani.
And immediately they got home,
Na mara tu alipofika nyumbani, ibada ikafanyika.
she got pregnant. And she got a baby, the one she has been looking for.
Na akatapata yule mtoto alikuwa anatafuta.
I am saying this.
Nasema hivi, sio lazima uombe
It's okay to pray, but not until you have the word of the man of God to speak in your life.
mpaka upate neno kutoka katika mtu wa Mungu.
When this man speaks to you,
Wakati mtu wa Mungu anakunenea,
things will happen.
vitu zitafanyika,
Rocks will split open and release what is in there.
Itaachiliwa pale. Thank you.
Whatever is covered by rocks and it's in there and it's yours. This man speaks, the rocks will split open and those things will come out.
Chochote ambacho kimefunikwa na mawe itapasuka, na ile iko pale ndani utapokea.
I am not saying that you don't pray.
Sisemi kana kwamba hauombi.
But I am saying that the power of the mouth of the servant is God is more important than all the prayer you can do.
Nasema maneno ya mtu wa Mungu iko ya maana sana kuliko ile mambo yote unaweza kuomba.
So I would like us to start having another chamber in our heart for the man of God.
Nataka tuanze safari ya kuwa na jambo lingine mioyoni mwetu kuhusu mtu wa Mungu,
And for allowing the man of God to speak into our life.
na kuruhusu watu wa Mungu wanene maishani mwetu,
And to allow the man of God's portion of where he keeps you, keep that place always happy in him, because every time he is happy about you, is a blessing that is released to you.
na kuruhusu ile nafasi ya mtu wa Mungu katika moyo wako ikawa kwa furaha, sababu ikakuwa na furaha atakunenea na jambo litafanyika.
I think I have told you this and I have repeat.
Nafikiri na nimekuwa nikwambia kila wakati.
My father told me,
Baba yangu aliniambia,
if you want to know how I want to be buried,
sorry,
if you want to know how I will like to be buried, that's my father said,
ikiwa unataka ukajue vile ambao nitazikwa,
come and ask me when I'm still alive.
kuja niulize wakati ningali hai.
So I came to my father and said,
Kuja baba yangu akasema, Daddy,
Daddy, how would you like to be buried?
je, unataka ukazikwe namna gani?
He said, do you want to know?
Kauliza, unataka kujua?
Bury me here.
Nizikwe hapa.
If you bury me here enough,
Ukinizika hapa ya kutosha,
and I feel really I am buried properly,
na nikisikia nimezikwa vyema,
because I know you go to many places.
sababu najua mtaenda mahali nyingi,
Even if I die when you are in Russia or in England, don't bother to come. You have done your part.
hata nikifa mkiwa Russia ama England, msishughulike kuja kunizika, sababu already mshanizika.
But if you let me die of hunger,
Lakini mkiniachilia nife kwa njaa,
every time that I turn with hunger,
kila wakati nikigeuka kwa ajili ya njaa,
something negative will always be thrown to you.
jambo mbaya itakuwa inafanyikia mahali mtakapokuwa.
Come on.
So if I finally fold and die because I'm hungry,
Sababu mwisho nitakufa nikiwa na njaa,
even if you come with a golden casket and put me there,
hata mkikuja na sanduku ya dhahabu mkunizika pale,
shall I even know?
je, nitajua?
You think that casket will turn my heart?
Unafikiri hiyo sanduku itabadilisha moyo wangu?
My heart will have gone.
Moyo wangu utakuwa umeshaenda,
And it will have gone by the last feeling I felt about you.
na itakuwa imeenda kwa chakula cha mwisho ambacho itakuwa nimeshakula.
So if you want to bury me,
Ikiwa unataka kunizika,
don't wait for the grave.
usingojee wakati wa kaburi.
Bury me now that I'm alive.
Nizike sasa wakati niko hai.
And I can tell you for sure,
Naweza kuambia kwa hakika,
even if you are not here to buy me a casket,
hata au ikiwa hatakuwa hapa kununulia hiyo sanduku,
and the people that will be here, they can't even afford a casket, and they rob me with a sheet and bury me, you will be all right.
na wale watu watakuwa hapa hawataweza kuafford sanduku, na wanifunike tena manguo wanitupe, nitakuwa salama.
Listen to me.
Nisikize vyema,
Something turned in the heart of this woman.
jambo liingia katika moyo huyu mwanamke.
When the pastor even spoke things that she should have been annoyed about.
Wakati mchungaji alizungumza vitu vya kukasirisha moyo wake,
But she said, Pastor, I am not an evil woman.
mchungaji, niruhusu tu, sababu kuna mwanamke, mimi si mwanamke muovu, mimi sijalewa,
I am not an evil woman. I am not drunk. But I've been praying from the bitterness of my heart.
lakini nimekuwa nikiomba kutoka katika uchungu wa moyo wangu.
Then the pastor for the first time noticed her and said,
Mchungaji kwa mara ya kwanza akatambua na akasema,
then may your anguish be over.
wacha jambo lako liishi.
I want you to read that scripture when you go home alone.
Nataka ukasomee maandiko ukienda nyumbani.
You will find the pastor did not even ask her, what are you praying for?
Utapata mchungaji akumuuliza hata unaombea nini?
Because the man of God is allowed by the heavens that he represents,
Sababu mtu wa Mungu anaruhusiwa na mbingu ambayo anawakilisha
what